Welcome to my YouTube channel, na leo nimekuja na kitu kinachohusiana na forex trading, na watu wengi wanauliza kwamba mimi mpaka nimefikia kwenye uelewa huu wa forex nimepita njia gani? In reality ni kwamba sijawahi kukaa darasani nikafundishwa those years, sikukaa darasani nikafundishwa forex from the scratch to the end. Okay, so forex nilisoma mwenyewe mpaka nikafikia level ya kuwa profitable, lakini always mimi najifunza. Okay, always najifunza, so sio mtu ambaye naridhika na ambacho ninacho. So some tips ambazo ni za msingi zaidi huwa najifunza, lakini hivyo vitu vyote ambavyo nimejifunza kupitia online mwenyewe, kupitia vitabu mbalimbali. So that is what nimepita njia hizo. Kwa hiyo mtu unavyokuwa unaniuliza nilisoma wapi, traders wengine watakwambia walisoma Venezuela kwa dola 2000, na watakwambia alisoma South Africa kwa hiyo yote ni kukuimpress wewe na pengine kukuaminisha kwamba they are the best, okay? Lakini forex haina maana sana, kwa maana ya kwamba mentor anaweza akawa mkali sana, mentor anaweza akawa mzuri sana na still wewe ukashindwa. Iliwa sio swala la mentor kutokea nchi fulani, okay? Na mentor kutokea Denmark au nchi yoyote haina maana kwamba that guy is the best, okay? Kwa sababu hata mimi nafundisha watu wengi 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 sana wa nchi za nje, wengi tu. So unaweza ukawa Tanzania ukamfundisha mtu ambaye yupo maybe America, mtu ambaye yupo Ufaransa, mtu ambaye yuko Denmark. Unaweza ukawa Denmark ukamfundisha mtu ambaye yuko Tanzania, na hiyo sio guarantee ya kwamba huyo mtu kwa sababu amesoma nchi za nje basi atakuwa the best, okay? So nilianza kusoma kupitia online, YouTube first time, niliona video nikapenda, nikaisikiliza mpaka mwisho, sikuelewa. Then at the end pale chini alikuwa description na video sikumbuki, aliweka link ya vitabu, lakini nilivyo click nikakuta ni vya kulipia. So vilikuwa ni kama 70,000 hivi, okay? Nikaachana navyo, lakini nikawa naendelea, leo nasikiliza naacha, leo nasikiliza naacha. Baadaye nikaja nika download kitabu. Hicho kitabu kilikuwa kinaandika forex sijui nini dummies, kitu kama hicho, okay, for dummies, mwishoni kilikuwa kinaishilizia hivyo. Nikawa nakisoma. Sasa still nikawa sijapata ile picha ya kwamba je, hii naweka hela mwenyewe au nampa mtu ndo ananifanyia. Kwa hiyo sikuwa na hiyo picha, lakini nikaendelea kuwa nasikiliza YouTube, nasoma hivyo vitabu taratibu taratibu. Nikaja nikakutana na uzi wa Jamii Forum, nikasoma hadi mwisho, nikaona it sounds nice, na wana kama vile vinaenda hivi vitu vinaendana na YouTube video ambayo nilisikiliza. That time nilikuwa bado shule, kwa hiyo nilikuwa naibaiba muda, nilikuwa naibaiba sana muda. Nilikuwa shule tena huko chini, it's not university. Okay, kwa hiyo nilikuwa naibaiba muda, nikaendelea kujifunza hivyo hivyo. Kwa hiyo nimeendelea kusoma mwenyewe mwenyewe, na the first time nilichukua daftari nikaandika, nikawa naandika kila concept naandika naandika naandika. Niliandika kama nusu daftari, nikaona kama ya sasa hivi niko vizuri. So nilichofanya nilideposit kama dola 25 hivi. Nilivyoweka dola 25, nakumbuka hiyo niliipoteza within kama 1 hour tu, kwa sababu unajua ile unavyokuwa unaangalia zile picha, zile story watu wanavyosimulia, unaingia Instagram unakuta wazungu, kwa sababu hii forex trading imeanza muda sana. Hata ukiingia YouTube utakutana na video za 2011 huko. Okay. So kwa hiyo niliingia na hiyo miemko ya kuangalia wa traders wengine, ile story niliyoiona pia Jamii Forum, kwa nikaamini jamaa alikuwa anatengeneza milioni 9 within few hours, kwani mimi nishindwe? Kwa hiyo na kidola changu hicho ni 25, nikaamini kwamba okay, let me make some money hapa. Okay, So hiyo pesa yenyewe ilikuwa sio yangu, hiyo pesa sijui niliichukua wapi, hata sikumbuki. So nikaunguza hiyo pesa ya, nikaja nikaweka tena nikaunguza, then nikaanza. Faida ni kwamba nilikuwa nikiunguza napata hasira, naingia nasoma. Kwa hiyo nilivyokuwa naunguza nasoma, naunguza nasoma. So nimeunguza unguza sana na sikuwa nawaza kabisa. Kipindi hicho hata mentor mwenyewe TZ, yani hata trader huwezi ukamuona. Kwa hiyo unajikuta huko peke yako. Baadaye nikaja nikasikia kuna jamaa wa South walikuja, walikuwa Dodoma. Wale jamaa walikuwa wanafundisha alafu wanatoa vyeti. Okay, wanatoa vyeti. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mmoja alienda kusoma kule, karudi, alivyorudi nikamwomba anifundishe. Yule jamaa akasema, mimi mwenyewe sijaelewa, yani sijaelewa. Nikamwambia okay, basi nisaidie hata hizo notes. Kumbuka hao jamaa waliwapa certificate. Kwa hiyo alikuwa ananionyesha certificate tu, lakini aligoma kunifundisha. Kwa hiyo nikamwambia wewe hata kukulipa nitakulipa, but that guy alikataa. Okay, huyo jamaa hafanyi tena forex. Hafanyi tena forex these days. Nadhani alilizika na hiyo knowledge. So nikaachana naye. Ya, nikaendelea kuhustle mwenyewe hustle mpaka nimefikia sehemu ya kuwa profitable. I was alone. Okay, I was alone. That is reality. Na hilo daftari ambalo nilikwambia alikuja jamaa akaniomba nikampa, kaling'ang'ania. Na remember sasa kipindi hicho unaandika, sio kwamba vitu vimekaa kichwani, kwa unategemea utakuja urudie. Jamaa akalichukua akapotea nalo mpaka leo. So hivyo vitu vingi vilitokea hapo katikati ambavyo siwezi nikavielezea vyote hapa, lakini the reality ni kwamba it is possible ukikaa wewe kama wewe ukasoma na kila kitu ukakielewa. Kwanza remember kuna jamaa mmoja sitaki kumtaja, nilipokuwa kwenye process ya kufungua account, lile account demo nilifunguaga mwenyewe. Kwa kwenye lile account jamaa akaniambia, yani nikawa namuuliza, hoya bro, kwani vitu gani vinahitajika ili kufungua lile account? Yule jamaa alikataa, akaniambia, bwana kidogo ipo complex sana, wewe nitumie dola 40 tu mimi nikufungulie. Okay, that guy is still doing forex. Lakini yupo kwenye level fulani ya chini, okay? Na unaweza pia ukajifunza kitu kwamba kutangulia it's not something big, okay? It's not something big. I'm not sure lakini kama bado anafanya forex. Sidhani kama bado anafanya forex. Possibility ya jamaa kuendelea kufanya forex ni ndogo sana, kwa sababu those who are there, ili forex inahitaji kidogo uwe mgumu, uwe na moyo mgumu. Ni vitu vingi sana vilipita hapo katikati. Hapo katikati unakosokosa kuibiwa na vitu kama hivyo, mara inclusive forex unajichanganya, sijui nini. A lot of things were happening. Kwa hiyo kwenye forex ukishaanza kutegemea sana watu kidogo, wengi watakudisappoint. Most of the guys watakudisappoint. Kwa hiyo ni bora ukakaa ndani ukasoma mwenyewe ukaelewa, au ukapata mshikaji ambaye anaweza akakuelekeza vitu, na sio kwamba huyo mshikaji akikuelekeza atakufundisha kila kitu. Kuna vitu tu I believe atakuficha. Okay? So lazima sasa ili kuvigundua na wewe uwe mtu ambaye unatafuta vitu, unaingia ndani, unachimba, okay? So it is possible ukisoma wewe kama wewe. Kufungua account ni very easy, lakini mtu atakwambia dola 40, dola 40, something that is very very easy. So kuna videos nishaweka kufungua, jinsi ya kufungua account Templar na Binary FX na Super Forex pia, I think. So kwenye link hapo unaweza kuangalia, nitaweka link hapo kwenye description ya hizo videos. So unaweza ukapita hapo kwenye description. So this was the video ambayo watu wengi walikuwa wananiuliza, that's why nimeamua kuileta hapa. So thanks for listening, have a nice day.